Nini tatizo? Mbona kama umenyong'onyea alafu unaonekana kabisa hauko sawa? Tatizo nini?
Kiukweli mimi sijui kama nitakuja kuishi maisha ya raha. Yaani najiona kama nimeondoa matatizo tu.
Usiseme hivyo, hakuna ambaye ameumbiwa matatizo katika ulimwengu huu. Sema ni matokeo tu ya maisha na ni vipindi. Alafu mbona kama umefika mbali? Shida nini?
Hivi unajua mamangu mdogo anafikia hadi hatua ya kuniambia anahisi eti mimi natembea na baba mdogo.
Eh?
Hey, ilikuwa asubuhi.
Sawa.
Nini kinaendelea hapo? Ni ujinga gani mume wangu unaendelea? Eti Zakia, nini kinaendelea hapa?
Unamaanisha nini?
Kwa ninachomaanisha hapa ukielewi wewe, si ndio? Wewe kutoka na mtoto wa kaka yako kweli? Tena nyumbani kwangu mbele ya mtoto wangu. Kwa hiyo Zakia, umeona umala wako ukiufanya huko hautoshi. Unakuja kufanya nyumbani kwangu kwa baba yako, si ndio? Kumbe wewe ni mshenzi eh? Nilikuwa sahihi sana nilipokufukuza mara ya kwanza.
Da. Pole sana kwa wale waliokukuta. Pole sana Zakia. Nikwambie tu usikate tamaa na usije ukafikiri kwamba katika ulimwengu huu uko mwenyewe. Mbona kuna watu wengi tu wako upande wako ambao wanakufikiria kwa mema. Na katika watu wao wa kwanza ni mimi. Zakia, naomba tu leo nikwambie ukweli. Mimi nakupenda. Ndiyo. Nilitamani tuwe tu marafiki wa kawaida. Lakini kadri siku zilivyosogea na zinavyoenda, moyo wangu unanisuta na kuniambia kuwa tunapaswa kuwa zaidi ya marafiki. Hivyo naomba niwe mtu mmoja katika wale watu wengi ambao wako pamoja na wewe, ili niweze kuja kurudisha na kurejesha furaha ya maisha yako.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara.
Ah, wifi. Twende bwana. Hebu tutoke.
Siwezi kutoka. Nampigia kaka yako simu apokee.
Sasa atajua kama umetoka na wifi yake.
Hapana, siwezi.
Kwani?
Sio vizuri kuondoka bila kumpatia taarifa.
Wenye ndoa zao mjini, atusubirie basi.
Tuendelee kusubiri, tutatoka tu.
Ah. Hapana bwana.
Bora mume wangu mdogo umekuja.
Mambo. Safi. Ulikuwa unaniteta eh?
Tulikuwa tunataka kutoka mara moja. Sema nampigia kakako simu apokei.
Mtoke mwende wapi?
Si unajua tena mambo ya kike.
Wewe tena. Haya sawa. Nikisema sitaki. Haya basi hamna kutoka, hamna kutoka, nimekataa.
Bwana atakuletea zawadi.
Hapo kwenye zawadi sasa. Hapo kwenye zawadi wewe.
No, unavyopenda zawadi.
Wewe unaichukia?
Tuache utani bwana. Sasa atakapokuja mwambie nilitoka mara moja.
Sawa, nitamwambia. Ila zawadi yangu naitaka.
Jamani.
Msipoleta zawadi nitachochea vya uongo. Sema nini bwana? Da, mimi nimechoka. Nilikuwa nimetoka kidogo kuzurura zurura kufahamu mji. Alafu nimetembea kwa mguu, nasikia miguu inatetemeka. Niko ndani. Baadaye.
Mambo si ndo kama hayo bwana. Ah, ndoa ndoa. Ah, mimi nakujiandaa.
Haya poa.
Shem. Shem.
Haya, habari zenu?
Salama.
Ah, Baraka.
Dada yangu.
Za miaka.
Kumbe mnafahamiana?
Tunafahamiana. Na anakuja nyumbani pale mara nyingi sana, lakini sikuwahi kumkuta.
Ah, okay.
Ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa ise.
Umeadimika.
Nimeadimika tena kidogo. Pilika pilika, mchaka mchaka kama kawaida yangu vile ninavyokuambiaga, speed speed.
Ni mtu wa muda.
Kiukweli nakuja sana nyumbani pale, lakini sikuwahi kumkuta huyo. Hata sijajua tunapishana wapi.
Ah, naelewa basi ndugu yangu. Familia vipi lakini?
Ha, familia haijambo, sijui nyie kwa kweli.
Nashukuru Mungu tu jambo.
Haya, safari ya wapi?
Tumetoka nyumbani tunaenda kwenye mizunguko mingine huko.
Ah, vizuri sana pia imekuwa kama bahati, maana na mimi sikai mbali sana, mtaa wa pili tu hapa. Mkipata muda hata sasa hivi karibuni nyumbani jamani.
Asante sana Shem. Tunaenda kwenye mizunguko yetu huko. Ila iko siku tutakufanya surprise. Fika nyumbani.
Nitafurahi sana mkifanya hivyo. Haya, kwa kuwa ni safari moja, mimi nitawaacha kwa mbele. Haya, twendeni tuongozane.
Hello? Ya, niko njiani nakuja hapa. Muda si mrefu nitakuwa hapa.
Ama
Samahani.
unasubutuje?
Samehe.
Asante ndugu yangu.
Naam.
Naweza kusema naweza kukupotezea muda au nimekupotezea muda kwa kukwambia unisubiri nyumbani kwako. Lakini siku ya leo nina jambo muhimu sana nahitaji kukusema. Na ndio maana nimekwambia unisubiri na nimefika kwa wakati. Naomba uniite Mama Bahati.
Okay.
Samahani kwa hili. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni baba. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni mama. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni Bahati. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni baba. Nani ana furaha furaha furaha? Nani ana furaha ni mama. Nani ana furaha furaha furaha?
Nani ana furaha Bahati?
Nani ana furaha furaha furaha?
Nani ana furaha Bahati?
Sasa kama ulikuwa unajua kabisa bwana wako anakuja, kwa nini unataka mimi nije pale?
Hapana Jaki, mimi sikujua kama anakuja, nisingeruhusu hili jambo.
Lakini unajua mimi mara nyingi sipendi dharau. Sipendi kabisa, sijapenda kabisa hicho kitu.
Wewe unajua kabisa huyo bwana mimi ananihudumia kila kitu. Ananilipia bili zote kabisa, bado ananilipia kodi. Na hata chakula tunachokula mimi na wewe ni yeye.
Sasa inabidi uchague vitu viwili. Vitu hivi viwili. Kama unampenda yeye au unanipenda mimi. Mimi siwezi kabisa dharau, sitaki, siwezi kuishi maisha hayo hata siku hii moja. Kwanza sina hata mudi ya kuoga mimi bwana. Umenikosea sana.
Jaki.
Niache bwana.
Jaki.
Bwana niache bwana wewe.
Duara, duara topita na
Sakia mwanangu.
Bye baba.
Unajua kwa nini nimekuleta hapa?
Hapana.
Nimekuleta hapa ili niweze kukutambulisha kuwa huyu unayemuona hapa mbele ni mama yako. Tulipotezana muda mrefu sana katika mazingira ya utatanishi. Lakini usichokijua, nilikuwa nimezaa naye mtoto ambaye naye alipotea katika mazingira ya utatanishi. Naweza kusema mtoto huyo pia nimempata. Bahati yule tunaoishi naye pale nyumbani ndiyo mtoto wangu mimi, ambaye ndiyo nimezaa naye huyu. Nina Viashiria vyote vya kujua kwamba Bahati ni mtoto wangu. Ninavyo viashiria vyote vya kujua kuwa huyu ni mke wangu ambaye ni mamako mdogo wewe. Unakumbuka ile siku ambayo ulikuwa unalia? Ile siku na mimi mwenyewe nilitokwa na machozi, lakini wewe hujaweza kuyaona. Kuna nyimbo niliplay ambayo ndio ilikufanya wewe ulie. Ile nyimbo Bahati aliimba, vile nilivyokuwa naiimba, Bahati naye akawa anaifuatilia kama vile vile ninavyoimba mimi. Ndipo nilipoamini kuwa Bahati ni mwanangu wa damu. Ndio kitendo cha kukuinua kule na kukuleta kwenye hii nyumba. Hatukuongea chochote. Nikamwambia dokta amlete mwanamke wangu. Kuimba tu ile nyimbo kidogo tu, naye pia ameimba. Ni jinsi gani kuashiria huyu ni mke wangu na Bahati ni mtoto wangu. Namaanisha nimempata Bahati wangu na mke wangu pia. Sijui nisemeje. Naumia sana. Naumia mwanangu.
Baraka, hongera kwa hatua uliofikia, lakini kwa naomba nikushauri kitu. Wape taarifa familia kwamba umempata mkeo, lakini kuhusu Bahati usiwaambie chochote kwamba unaishi naye nyumbani. Subiri muda mwafaka.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu Arasenti, lakini inaniumiza sana.
Unajua Robert, mimi kiukweli naomba nikushukuru sana. Yaani ninakushukuru sana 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 kwa sababu umekuwa mtu wangu wa karibu, umekuwa karibu na mimi, unanisaidia, yaani unanijali kiasi kwamba unanifanya nijisikie na mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo asante sana, nashukuru kwa hilo.
Zakia bwana, unanifurahisha. Kwa wewe unatumia nguvu kubwa eh? Hebu tusogee hapa kidogo eh? Naona unatumia nguvu kubwa sana kushukuru. Zakia, swala la mimi kukufanyia chochote kile, wema wowote ule, ni jukumu langu. Alafu sio jukumu langu tu, yaani ni jukumu langu ikitegemea na nani nayemfanyia. Sasa wewe
Robert wewe, yaani unaambiwa mtu asiposhukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa hawezi kushukuru. Alafu pia mimi lazima nikushukuru kwa sababu unajua unanifanya na mimi nijione binadamu, yaani nijione na mimi kama watu wengine. Kifupi unanipa amani na ni lazima nikushukuru.
ni kweli uliniambia unataka hospitalini.
Ndiyo, natoka hospitalini. Tena kitu kingine, unajua umenisaidia vitu vingi sana, na ili pia naomba usiniache.
Ndio.
Naomba usiniache, naomba unisaidie tu.
Jambo gani hilo tena?
Unajua pale nyumbani kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini tuachane na hayo, nitakwambia.
Ha? Bwana niambie bwana, hapo utakuwa yaani hapo utakuwa umenitia kwenye wakati mgumu wa kufikiria. Unajua unapomwambia mtu kwamba nitakwambia, unampa wakati mgumu aanze kufikiria ataambiwa nini.
Pole, usifikirie sana, lakini nitakwambia. Muda hujafika, ukifika nitakwambia.
Haya. Twende. Ila tusema, unajua. Umenipa wakati wa kufikiria.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.